Simba si yule. Simba alikuwa anataka kutushika Simba nakwambia mimi kwa sababu ya Pedro Gonçalves aondoke, nenda mwana kwenda. Yule kamsababishia mpaka Thomas unani Walter Harrison anaonekana kiburi wa bure kwa sababu yake. Watu wanaona kabisa makosa yako hapa, watu wanaona kabisa hapa kuna tatizo. Tunataka sisi tupambane turekebishe timu yetu. Yeye asikilizi, aambiliki. Na hii ajue kabisa waliomfukuzisha Yanga Afrika sio maviongozi, waliomfukuzisha ni mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga Afrika ndo tunaotimua au tunaombakiza mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Hadi Ndala tumemwambia abebe.
Lakini si mmesema kocha wa makombe yule?
Hadi Ndala. Kocha Yanga ndo ya makombe, sio kocha.
Wa makombe.
Yaani makocha wanakuja Yanga kuchukua makombe, sio makocha ndo wao wana makombe.
Baraka.
Hapana, hiyo haipo. Kocha yote anakuja Yanga kutafuta CV za kuchukua makombe. Yanga Afrika inajipambania yenyewe. Sijui umeelewa? Tukikupitisha umepita, tukikukataa umesepa. Hiyo ndo Yanga Afrika. Pedro Gonçalves tumemkataa anasepa. Molins tumempitisha anabaki, Mobedi tumempitisha anabaki. Yanga Afrika hiyo.
Shida ya Pedro ilikuwa wapi?
Ngoja nikwambie, iko hivi. Pedro Gonçalves hatusemi kama ni kocha mbaya, hapana. Lakini kikosi Young Africans kimempalia. Yaani Young Africans imegeuka kubwa, wachezaji wamegeuka kubwa kumzidi yeye. Yaani anashindwa kukipanga kikosi, anashindwa kuwatambua wachezaji na sifa zao. Yaani leo hii mpaka leo yeye anatambua kwamba yao ni mchezaji wa mbadala. Serious. Nikikupa wewe kikosi wewe Sostenes Ndunguru mwenyewe uwezi Kacheza mechi ya Simba kamuonesha shughuli inakuwaje pale.
Si katoka kwenye injury? Katoka kwenye injury.
Sio umeelewa? Kacheza dakika chache mechi ya Zanzibar kamuonesha shughuli inakuwaje.
Ndo alikuwa anaanza kuingiza kwenye mfumo.
Haya, tuanze mechi ya Zanzibar, eti mchezaji kacheza kaperform vizuri anamtoa sabu. Timu baada ya pale imepotea. Sisi tuliamini amepata somo. Anakuja Meja Isamuhyo, mechi ambayo Yanga Afrika tunaitolea macho kwa sababu ni NBC Premier League. Sasa tunataka ubingwa sisi, eti anamwanzisha sabu. Anayemwanzisha anaenda kuwa na mchezo mbovu siku hiyo. Sijui umeelewa? Lakini yeye bado amekaa hivi. Jopo la makocha wasaidizi wanamfuata, wanambembeleza Pedro Gonçalves. Ye nani? Ye ni nani anabembelezwa na makocha wasaidizi wote wakina Mobedi, kina Morris, mpaka Walter anamfuata anambembeleza, bado anagoma kufanya sabu.
Na bado aligoma.
Wewe nani?
Kwa
Sasa sisi tumemuonesha kwamba wewe kiburi chako peleka huko kwenu, raia wapi? Mreno sijui wapi. Yule Mwangola, Mwangola mzungu.
Mreno huyo.
Yule Mreno. Sasa tumempeleka huko akamfundishe Cristiano Ronaldo, akamrudishe Ronaldo wa Manchester United. Sisi Yanga Afrika hatuna nafasi hiyo ya kuendelea kumvumilia mtu ambaye ashauriki, asikiliziki.
Kwa hiyo viongozi wako sawa.
Viongozi wetu wako sawa, ndio maana kama unakumbuka, badala ya kuonesha kuyumbayumba, washabiki tukapiga kelele, viongozi wakaandaa kikao, wakaenda kumtafutia kocha msaidizi, basi wasikilize wenzako walau uweze kushirikiana nao. Yeye bado amegeuka kiburi. Yule alikuwa anataka kutuponza mechi zote mbili za Simba, niamini mimi. Yanga tulikuwa tunaponzwa mechi zote mbili za Simba, zote zetu tunaponzwa.
Kwa hiyo mechi za Simba mmepata sare kwa sababu gani?
Pedro Gonçalves ni mzembe, niamini mimi.
Bwana. Liseme hiyo watu wasikie, waambie.
Niamini mimi. Sisi tumepata sare mechi ya Simba na moja tumefungwa Muungano kwa sababu ya Pedro Gonçalves, na ndio maana tumemtimua.
Bwana. Simba kaimarika bwana.
Hajaimarika. Mbona akiingia Yao Kouassi tu mpira unabadilika? Total dominance inatokea. Wewe kaimarika wapi? Akiingia Yao Yao timu nzima inabadilika. Simba wanabaki nyuma, Young Africans wanatawala mchezo, unasema Simba kaimarika.
Kwa maana yake kama wameshindwa kuwafunga wakati wa Pedro.
Ah, basi hamna kutufunga tena. Yaani hakuna wa kutufunga tena sasa hivi.
Bwana. Kwa Simba kashindwa kuwafunga wakati wa Pedro.
Hiyo ndo kwish Neymar ge. Hawezi kutufunga tena. Na hawa wanawatuma kazi kwa yeye kazi ishamshinda kuifunga Yanga. Anawaagiza KMC, anaagiza Namungo, sijui Azam, sijui nani. Hao ndio wadogo kabisa kuifunga Young Africans. Kama kashindwa yeye hakuna tena kuifunga Yanga Afrika. Sijui umeelewa? Yanga Afrika ili umnyang'anye ubingwa inabidi atokee mtu wa kumfunga, na huyo mtu hayupo katika ligi ya NBC Premier League. Tena hivi ambavyo kocha Pedro tumemfukuza. Ndio kabisa kocha Pedro, niamini mimi tumemtetea sana, tumempigania sana, tuliamini tukimpa muda atabadilika, lakini kadri anavyopewa muda ndo anavyozidi kutupeleka shimoni. Kadri tulivyokuwa tunampa muda ndo anavyozidi kutupeleka shimoni kocha Pedro.
Kwa mngemwacha msimu ujao
Mimi nakwambia ukweli. Msimu ujenge kwa kuna mambo mengine hapa. Niamini mimi, yule anafanya mpaka viongozi wa Young Africans wanaonekana wazembe, anafanya mashabiki wa Young Africans wanaonekana wazembe, anafanya wachezaji wetu wanaonekana wazembe. Lakini yote ni yeye kukosa mbinu, yeye kukosa kujitambua na kuwajua wachezaji vizuri. Sasa ana kila sababu ya kuondoka tena, nenda mwana kwenda. Yaani katika kocha ambaye mimi kaondoka, roho yangu nyeupe, nimefurahi na sina mashaka hata kidogo, ni Pedro Gonçalves.
mtamsindikiza. Lakini mbona hajafungwa?
Ondoka.
Hajafungwa.
Hajafungwa kwa sababu ya uimara wa wachezaji wa Yanga Afrika. Unajua kuna muda wachezaji sawa, sio kama wanampigania kocha. Kuna muda wachezaji wanaipigania brand ya Yanga Afrika. Yaani wanataka kuhakikisha Yanga Afrika inaendelea kubaki juu. Yaani unajua wachezaji wetu sisi tumewapa spirit ya timu. Ndio maana kuna muda wanaona sawa kocha anazingua, lakini ngoja tujitoe sisi kama wachezaji kwa ajili ya timu. Lakini light isingekuwa hivyo, ingekuwa kama kamkumbe kamkumbe wenzetu, wachezaji washajigawa, kuna wachezaji watajiliwa, wachezaji watajiliwa. Niamini mimi Yanga ingekuwa tushapoteza mechi hata tatu.
Ah?
Niamini mimi.
Kwa kuondoshwa kwa Pedro kwenu nyinyi ni sherehe.
Sherehe tena sio sherehe kubwa sana.
Asubuhi tuamke wapi sasa?
Tena hapa nataka nimshauri Ali Shabani Kamwe, ikiwezekana twende kwenye ile jumba letu la kifahari tukapige pale supu nzito, ile jumba la kifahari ile.
Ya kuondoka kwa Pedro.
Na nawaambia kabisa tukichukua ubingwa wetu, maana lazima tuuchukue.
Supu ya nini? Ngoja kwanza.
Tukishachukua ubingwa wetu maana tunaenda kuchezea mechi ya mwisho Meja Isamuhyo. Nawaambia mimi na nawasema hivi, msemaji wetu Ali Shabani Kamwe ndio wenye mamlaka ya kutoa maelekezo. Naomba tukasherehekee ubingwa pale Meja Isamuhyo kwenye jumba letu la kifahari. Ile jumba lina swimming pool, lina uwanja wa basketball, lina uwanja wa mpira, lina uwanja wa volleyball, lina hadi wadada warembo.
Baraka, kuna sehemu umeondoka umesema kesho mkapiga supu ya nini?
Kesho ngamia, sio tutulagi vitu vidogo vidogo.
Kwa sababu gani?
Pedro ameondoka. Sasa Pedro akiondoka kwa nini tu? Kwa sababu yule hatari. Yule tumemtaka muda aondoke lakini haondoki. Sijui alikuwa ametuloga, sijui kaloga viongozi, mimi sielewi. Lakini ndio ujue kama washabiki wa Yanga tuna nguvu. Washabiki wa Yanga watu wa Mungu, tumepiga sali, kunuti zimetembea kweli kweli, kurujuani zimepita kweli kweli.
Mmepiga dua aondoke, analetwa moli. Mmepiga dua aondoke, analetwa moli.
Moli ni mapema sasa Moli ni chuma kimeingia kile pale. Mwanaume. Tumempigia dua sana, kuna siku tulikuwa anajua anaondoka. Nashangaa katangazwa Moli. Tukasema huyu mwanangu huyu mreno gani mchawi kiasi hichi? Kumbe nikagundua kumbe bwana huyu jamaa huyu ana vizizi vyake. Sasa watu wamevijua vizizi vyake Yanga Afrika hiyo.
Ngado kwa ngado.
Safari kocha Pedro tena naomba aende kwa gari. Asipite airport.
Ah bwana.
Airport asipite kocha Pedro Gonzalez. Aende kwa gari Ureno, kwa gari au meli, tena bahari ikiwa chafu.
Bwana. Ah bwana.
Apitie Zanzibar, Zanzibar ampeleke Pemba, Pemba aondokee Pemba mpaka Ureno.
Bwana, shukrani sana.
Apite aone shabaha zile ile Zulu baradani la wapi la Nungwi.
Ndio mlichokuwa mnakipitia nyinyi.
Yule alikuwa anataka kututia aibu kwa Simba yule. Simba alikuwa anataka kutushika Simba. Nakwambia mimi kwa sababu ya Pedro Gonçalves. Aondoke, nenda mwana kwenda. Yule kamsababishia mpaka Thomas unani Walter Harrison anaonekana kiburi wa bure kwa sababu yake. Watu wanaona kabisa makosa yako hapa, watu wanaona kabisa hapa kuna tatizo, tunataka sisi tupambane turekebishe timu yetu. Yeye asikilizi, aambiliki. Na hii ajue kabisa waliomfukuzisha Yanga Afrika sio maviongozi, waliomfukuzisha ni mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga Afrika ndo tunaotimua au tunaombakiza mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Chini vipi?
Simba yule. Simba alikuwa anataka kutushika Simba. Nakwambia mimi kwa sababu ya Pedro Gonçalves. Aondoke, nenda mwana kwenda. Yule kamsababishia mpaka Thomas unani Walter Harrison anaonekana kiburi wa bure kwa sababu yake. Watu wanaona kabisa makosa yako hapa, watu wanaona kabisa hapa kuna tatizo, tunataka sisi tupambane turekebishe timu yetu. Yeye asikilizi, aambiliki. Na hii ajue kabisa waliomfukuzisha Yanga Afrika sio maviongozi, waliomfukuzisha ni mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga Afrika ndo tunaotimua au tunaombakiza mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Chini vipi?